Ya kitehama ambayo imeboreshwa, hasa mfumo wa PlanRep ambao umeboreshwa, umeangalia changamoto ambazo zilikuwa zikijitokeza katika matumizi ya PlanRep iliyokuwepo, ambao kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaweza kusupport ule mfumo kirahisi, kwa maana ya kuwa mfumo umekuwa centralized, lakini mfumo unaweza ukafanya kazi zake zote za kimsingi ambazo zililengwa tangu awali, kuhakikisha kwamba unaandaa mipango na mwisho wa siku unatoa ripoti. Na mfumo huu katika level za serikali za mitaa, kwa maana ya level ya halmashauri, unaongeza ule uwazi na kuwezesha kuonekana kwamba fedha zilizopangwa zimetumika katika eneo gani, kwa maana kwamba fedha zinaenda katika level ya facility, zinaenda katika vituo vya chini, vituo vya kutolea huduma, na hivyo katika level ya serikali za mitaa, level ya mkurugenzi, kuonekana wazi fedha kiasi gani zimetumika pale au zimepangwa pale, na mwisho wa siku kuondoa sasa ile ya sintofahamu ya wananchi kuamini kwamba fedha zinaliwa katika ngazi ya serikali za mitaa, kwa maana ngazi ya mkurugenzi. Lakini faida kwa wananchi, wanaweza sasa kuona mipango yao katika kituo, wanaweza kuona matumizi ambao huwa kwa kawaida inatakiwa yawasilishwe kupitia katika mikutano ya vijiji. Lakini pia kwa kuwa mfumo unaendelea kufika katika ngazi zote zile, ngazi ya kijiji wataweza kuweza kutoa taarifa zao kirahisi wakishapata mfumo ule ambao umeboreshwa au umeanzishwa kama mpya ambao unaitwa FAS, kwa maana Facility Financial Accounting Reporting System, utawezesha ili ngazi za vijiji kupata taarifa zake kirahisi. Tunafahamu kwamba wako vijiji ambao hawatakuwa na uwezo wa kuwa na kompyuta, lakini kwa kuwa zile information zikishaingizwa zinakuwa zinapatikana katika level za halmashauri. Kwa kuna uwezekano mkubwa mtu akapata ripoti ambayo tayari imechakatwa, kwa maana alivyokuwa anapokea na alivyokuwa analipa alikuwa anatumia huo mfumo ambao ameunganishwa nao. Lakini huu mfumo una faida katika usimamizi, kwa mfano kwa maana ya monitoring evaluation. Kama wizara tunaweza sasa kuona taarifa na kuunganisha taarifa za vituo vyote, halmashauri zote na mikoa yote kwa wakati mfupi sana, na wakati huo huo tukipata taarifa ambazo ni sahihi. Lakini pia huu mfumo unapunguza gharama kubwa hasa za muda. Huu ni mfumo hasa wa PlanRep ambao imekuwa imeboreshwa, kwa sababu mfumo umefanywa katika hali ya kuweza kuwasilisha taarifa ukiwa katika eneo lako la kazi. Kwa hiyo muda ambao ulikuwa unatumika kupeleka taarifa mkoani, kuleta taarifa TAMISEMI, at the end of the day kupeleka taarifa Wizara ya Fedha, ule muda unapunguzwa sana, na inawezekana kabisa maeneo mengine kusio na ulazima mtu kufika physically, lakini pale itakapobidi kwa maeneo kama Wizara ya Fedha kutakuwa na muda mfupi sana wa watu kufika na kuwasilisha taarifa zao. Kwa hiyo kimsingi mfumo utapunguza gharama za utendaji, lakini pia utapunguza gharama za muda ambao umekuwa ukitumika watu kuwa nje ya ofisi wakati wa kuwasilisha zile bajeti za mwaka. Lakini pia mfumo utakuwa na ufanisi wa kuhakikisha kwamba unatoa taarifa zilizoboreshwa, kwa sababu utakuwa una uwezo wa kuunganika na mifumo mingine ya kifedha ambayo inachakata sasa kwa maana ya actuals, kwa kutoa matumizi halisi. Maana yale matumizi yatarudi katika mfumo wa mipango ambao ni plan and reporting system. Kwa hiyo kwa ufupi, maboresho haya yana effect pande zote, kuanzia ngazi za chini ambazo zitakuwa sasa zinaanza kuweza kuona mifumo hiyo na kuona taarifa zao, na kwa kuwa wanapelekewa fedha sasa nyingi, kuweza kuwa na mfumo rasmi ambao unaweza ukawasaidia kuripoti zile taarifa. Lakini kwa ngazi ya halmashauri, kwa maana ya kwamba unaongeza ile uwazi, kwa maana hiyo mkurugenzi atakuwa na uhuru wa kutoa taarifa sahihi na uhuru wa kuonyesha kile kimefanyika wapi, kwa sababu una namba inayoitwa facility code. Lakini pia utakuwa umeleta ufanisi kwenye ngazi ya usimamizi, kwa maana ya ile usimamizi na coordination kwa ngazi za mkoa na ngazi za TAMISEMI na mwisho wa siku ngazi za Wizara ya Fedha.